Tuanze na habari za masomo ambapo waziri wa elimu Julius Migos Ogamba amedai kuwa watu wazima wamehusika pakubwa katika visa vya udanganyifu wa mitihani wakati wa mchakato wa mtihani wa KCSE mwaka huu. Akisambaza karatasi za mitihani za shule za upili katika kontena ya Baraza la Kitaifa la Mitihani la Kenya ofisini mwa naibu kamishna wa kaunti ya Kabete katika kaunti ya Kiambu, Ogamba alisema kuwa wizara itatoa takwimu kamili kuhusu makosa ya mitihani mara tu baada ya mtihani huo kukamilika. Amewataka wakuu wote wa shule kusalia shuleni huku akisubiri usambazaji wa vitabu kutoka wizara kabla ya shule kufunguliwa.
I want to inform the Kenyans that once the arrests are done, the investigations are ongoing, and those investigations will be able to reveal the extent of the cartels that are involved in this particular attempts. And once we determine, we'll then be able to proceed with the prosecutions and ensure that whoever is involved faces the full force of the law.